Yule mwamba. Kwanza mazoezi anayoyafanya siku moja unaambia alimpiga ng'ombe mpaka akafa. Sasa hilo ni yaani yule bwana kwanza alimpiga chenga mchezaji wa Mamelodi Sundowns. Alivyonyanyuka mchezaji wa Mamelodi Sundowns alipoambiwa hii shilingi ngapi? Baada ya kusema 200 akamwambia 200. Unaona bwana ni jinsi gani kwamba chenga alivyompiga. Kweli yani ukisikia msimu ujao ugali wa moto mboga ya moto kaka ni hatari kaka. Mtoto wa Mudi ndio maana alivyosikia baba Girimugisha anatua Yanga, mtoto wa Mudi nasikia huko naomba ligi kuu Tanzania bara ahame hata kuhamia Zanzibar kule.
Hizi hapa tetesi ambazo zimekuwa zikiendelea kuhusiana na huyu mchezaji ambaye mnataka muingize Mburundi yani, kuhusiana na usajili wenu bwana. Mnataka kushusha chuma cha Burundi Girimugisha kutokea Al Hilali.
Mungu wangu, yani msimu ujao mtu asipokimbiza timu uwanjani baba, sio Yanga hii kaka, kwa sababu msimu ujao mboga ya moto, ugali wa moto kaka, kwa sababu msimu ujao kwanza tunacholenga zaidi ligi ya mabingwa, kwa sababu ligi ya mabingwa ile baba, ukiichukua kwanza lile kombe la Golden Leaf kwanza, unaweza kusajili mchezaji yoyote unayemtaka, hata Manchester United hapa, hata wa Liverpool mpaka Manchester United mpaka leo, yani kule kote kwa kina Chelsea kote tunaweza kutakanya. Kwa hiyo mimi kwanza katika sajili hizi ambazo zinaendelea mpaka sasa hivi, ingawa wanasema tetesi, lakini mimi naweza nikasema sio tetesi, lakini kwa huyu Girimugisha kaka, baba niwaambie official kabisa, yani sasa hapa nikipiga mahesabu, kwa sababu nimesema hapa nikiwa kama rais wa keke wa Tanzania, nimesema msimu ujao ugali wa moto, mboga ya moto, yani unaambia chuma chikolikoli. Sasa hapa na Aziz Ki pale na Girimugisha pale nina Okelo pale nina Depu hapa kuna mwamba yule pale Pacome Zouzoua baba, mtu asipokimbiza timu uwanjani kaka, bwana, labda jaje, labda sio ligi kuu Tanzania bara kaka.
Hatoki mtu.
Nimekwambia hivi, yani popote pale tutakapokanyaga sisi tutakuwa ni tishio. Tutakapokanyaga sisi tunaambiwa, yani mtu asipokimbiza timu uwanjani sijui, kwa sababu mpaka sasa hivi ukiangalia mimi na yani kwanza kwenye ligi kuu mimi top scorer, mimi ndo kinara hata kwenye ufungaji bora. Watu mtu akipigwa yani huoni sehemu yoyote akilalamika. Sasa nikipiga mahesabu hapa sasa kama kina hamna kina Mugisha bado watu wanapata joto ajiwe. Sasa wewe unafikiri msimu ujao unafikiri hilo pira la Uyangasure unapokwenda kuwapigia Toto wa Mudu unafikiri pira la aina gani hilo kaka?
Unajua Girimugisha kwako unafikiri itakuwaje kwaje?
Kwanza Girimugisha imefuatilia baadhi ya clip, yule jamani hatari. Kwanza alicheza na timu moja alinani wale nani wale walicheza na Mamelodi Sundowns. Mamelodi Sundowns aliomba po pale, unaambiwa ulimi ulivyomtoka, unaambiwa ulimi yule jamaa kwanza vyenga anaviweza. Yule jamaa kwanza anaweza akakokota mpira peke yake kutoka golini kwake mpaka akaenda akamkanda mtu. Kwa hiyo sasa nikimfuatilia huyu jamaa kwanza mazoezi anayoyafanya, siku moja nimemshuhudia alimpiga kofi ng'ombe mpaka akafa. Ukishuhudia yule jamaa ni hatari kaka. Girimugisha huyo kaka. Girimugisha baba, baada ya kutangaza ile saini ya mkataba, ndio maana pesa yake ndefu kwanza, kwa sababu yule jamaa kwanza anataka paundi ya Kitanzania bilioni 300, ila kwa pesa za wenzetu kule kama bilioni 1 hivi, ila ukija kwa Kitanzania bilioni 3. Ndio maana yule meneja wake akamwambia bwana, bilioni 1 hiyo kama mchezaji yuko fit katika kitu, tunataka tuchukue ligi ya mabingwa kaka, kaka, bilioni 3 sio ndogo kaka. Baba, sisi wenyewe mashabiki na wanachama tukisema jamani, hapa kwenye huu mzigo ambao unataka huyu mwamba, kwa nini tusifanye kama vile tunavyoona wachezaji anapigwa faini na watu na
Wanataka milioni 1, dola milioni 1.3 za Kimarekani kwa bongo bongo sana bilioni 3.
Bilioni 3 ni ndio pesa ndogo sana hiyo kaka. Yaani hiyo bilioni 3 hiyo kwanza nikiongea na rafiki zangu wala kina Ale Milimo, Benedicto Lota, Asante Mayala, Mayunga Mayunga, akina Ronald Luzori kadi kule. Kaka baba kaka na Yanga na mafans kaka. Ili uweze kupata wachezaji kama akina Girimugisha, kwanza klabu hiyo inategemeana ipo na members gani, kwa sababu mpaka unakwenda kumsajili mchezaji kwamba klabu yenyewe kwanza inajiweza kuanzia mashabiki na wanachama, vile vile viongozi, mpaka udhamini uliokuwepo pale Yanga ni mkubwa kwelikweli. Kwanza wadau waliokuwa nao mimi nawapendaga kuwaita wakurungwa, kwanza ni wakurungwa wa aina gani? Yani hilo swala ni swala dogo sana, bilioni 3. Bilioni 3 mbona hiyo bei che kabisa. Tunaangalia mchezaji ili uweze kumsajili mchezaji, tunaangalia mchezaji aliyomo yamo. So tunaangalia mchezaji aliyomo yamo. Sasa mimi yule mwamba baada ya kutangaza tu ile ofa ile meneja wake yule, nikaanza kudakanua moja baada ya nyingine. Yule bwana kwanza historia aliyokuwa nayo, siku moja wakati anacheza na Mamelodi Sundowns, wachezaji wengine wote walipata kadi nyekundu akabaki yeye peke yake. Unaambiwa kafunga goli 5 yeye peke yake. Kwa hiyo unajisikia ni kwamba yule jamani hatari. Kwanza mazoezi, kwanza upaja aliokuwa nao kama Aziz Ki. Yule mwamba anaweza akabaki yeye peke yake golini na akapata magoli 3 peke yake. Hiyo ndio historia ya yule mwamba. Kwanza mazoezi anayoyafanya, siku moja unaambiwa alimpiga ng'ombe mpaka akafa. Sasa hilo ni sasa mimi nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania nikishasikia ofa ya mchezaji kama huyu, kwa Nini nishindwa kumfuatilia? Lazima nimfuatilie kwanza mchezaji anayetaka hii pesa. Je, anawiana na viwango?
Umeona?
Kwa hiyo mimi nikabidi nianze kupitia. Yaani yule bwana kwanza alimpiga chenga mchezaji wa Mamelodi Sundowns. Alivyonyanyuka mchezaji wa Mamelodi Sundowns alipoambiwa hii shilingi ngapi? Baada ya kusema 200 akasema 200. Unaona bwana ni jinsi gani kwamba chenga alivyompiga.
Wewe ulichungulia kwa maoni yako.
Yaani mimi kwanza mchezaji wakiwa wanamtaka kwanza nina hii AK47 inachunguliaga hivi, na hapo nikiacha nachungulia kupitia darubini yangu hii kwamba huyu mchezaji kwanza nimtaka, kwa sababu siku wakati anacheza na Mamelodi Sundowns siku nikachukua darubini yangu nikaona namchungulia pale, nikaona ili chezaji linafaa kabisa. Sasa kama alimchambua golikipa kwanza, alimchambua kuanzia beki, kiungo, golikipa, sijui striker, wote kawachambua mpaka kipa, yeye na mpira kaingia golini, afa kauliza mwamba huyu hapa. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba kwanza historia hiyo bwana mpaka sasa hivi mpaka anatoka kwenye timu anayochezea mpaka sasa hivi ana goli kama 100 na wakati hakuna mchezaji ambaye ashawahi kuchukuliwa akiwa na magoli 100.
Anapiga
Mpaka sasa hivi yule mwamba anakwenda kuchukuliwa kule ana goli 100, ana assist 200, ana chenga zipatazo kama 2000. Kwa hiyo unaona jinsi gani historia aliyokuwa nayo yule bwana ni hatari. Kwa sababu ninavyosema ni jitu kweli kweli. Yaani ukisikia msimu ujao ugali wa moto mboga ya moto kaka ni hatari kaka. Mtoto wa Mudi ndio maana nilivyosikia baba Girimugisha anatoa Yanga, mtoto wa Mudi nasikia huko naomba ligi kuu Tanzania bara ahame, anataka kuhamia Zanzibar kule.
Anataka kuacha ndala.
Anataka kukimbia, anataka kuhamia Zanzibar kule kwa sababu anaona kabisa hiki kifurufumbi anachokwenda kunipigia wananchi msimu ujao ni hatari kaka.
Anataka kuacha ndala.
Anataka kuacha ndala kwa sababu kama msimu huu tu kuna timu tukutana nazo wanaacha ndala, wanaacha shati. Sasa msimu ujao unafikiri itakuwaje? Girimugisha baba ni hatari kaka. Wewe mtu ana historia kama hiyo Migori mwa mwa huko. Sasa unashindwaje kumjua? Nimwambie Engineer Hersi kwamba mchezaji huyu kwamba hiyo bilioni ngapi? Bilioni 3 anaoitaka. Ah, pesa ndogo sana hiyo kaka.
Kidogo.
Ah, pesa ndogo sana kaka. Tunataka tuchukue msimu huu ligi ya mabingwa. Yaani msimu ujao tunataka mpaka msimu unakwenda kuisha 2026 27. Yaani twende tukachukua kombe la Golden Leaf, timu zote za ligi Tanzania bara zote tupanguse panguse. Yaani hakuna mtu atakayepata sare na akiingia mtu uwanjani, yaani tumemkosa kosa sana saba. Yaani hapo tumemkosa kosa kwanza goli 7 ni vitu vya kawaida kawaida. Sio msimu huu mara tumefungwa, mara tumetoa sare, mpaka wale wala vyakula vya kwa mama ntilie Dodoma Jiji anatufunga. Ah, jamani. Wewe kwa kweli inakuwa sio heshima kabisa kaka. Wewe Dodoma Jiji mna chakula kwa mama ntilie anatufunga. Sasa msimu ujao Dodoma Jiji si yule anabaki ligi kuu yule. Sasa atakapokutana na Girimugisha, sio tunatoa timu yote afu anabakia Girimugisha peke yake. Baba ana goli, sio anatoka goli 6 peke yake. Yaani timu yote tunaitoa na tunambakiza Girimugisha peke yake zidi ya Dodoma Jiji hiyo. Ni jinsi gani kwa eh?
Ukichana Girimugisha kuna tetesi zingine. Wale waliomkataa na aliwavusha kule visiwani Zanzibar katika michuano ya kombe la shirikisho wakafika mpaka fainali, namba 10 yao bora unamwita Hawa wewe mwenyewe.
Shirikisho. Hawa huyo. Yaani ila ngoja kwanza, lakini mimi najiuliza nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania, ile Hawa yule Hawa yule hivyo alimkataa watoto wa Mudi au Hawa aliwakataa watoto wa Mudi?
Atakuja Yanga.
Unajua mpaka mchezaji anakwenda kutoka, unajua kwenye timu husika kuna mambo mawili pale. Aiza pesa watoto wa Mudi walikuwa cha kubanga cha kubanga, maana watoto wa Mudi ile timu nikiangaliaga timu ya ukoo ile. Kwa hiyo ikitaka kutoka pesa ya wachezaji, aiza kwenye mshahara wa maposho, lazima akae kikao cha familia, akae babu, akae mjomba, akae dada, akae nani, kwa hiyo pesa iweze kutoka, na akikataa mmoja tu katika hicho kikao pesa itoke hapo. Sasa kwa yule Hawa mpaka anakwenda kuondoka, na mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa hivi kwa Pilalila walikuwa wanaliangusha ile, mimi nilikuwa napenda sana kumtania kama Hawa, wengine wenyewe mnamuita Haua sijui. Sasa je, Haua sasa ukitamka jina la Haua kama umeng'oka meno huwezi kutamka, lazima useme Hawa.
Charles au
Sasa yule Hawa kwa magoli yake ingawa alikuwa anapenda sana vipenati, si ndio? Alikuwa anapenda sana vipenati penati, vifaulo faulo.
huyo ulikuwa unamuita MVP wa penalti
Ndo msimu uliopita alikuwa anapenda sana vipenati penati, lakini sasa tunaangalia kwanza timu aliyokuwepo kwanza ni ndogo. Sasa kama ni kweli viongozi wa Yanga wameangalia ile saini, hata mimi mwenyewe nikimwangalia yule Hawa yule kama imekaa kaa vizuri vizuri hivi, sema sasa kule kama yuko vizuri vizuri hivi.
kama kaiva
Sasa hata kule nikiangalia mimi mwenyewe kupitia darubini yangu, kama aliondoka kwa sababu pesa hamna, maana watoto wa Mudi inaonyesha kubanga cha kubanga sana wale. Sasa wanavyosema wao wanasema alimkataa, lakini mimi naweza nikasema Hawa mwenyewe aliamua kuondoka kutoka, kwa sababu mpaka kuna mchambuzi mmoja alisema, jamani, mnakwenda kumwacha Hawa ambao amewavusha kombe la shirikisho. Why? Mpaka mzungu mmoja akasema what is watoto wa Mudi? Kana anashangaa watoto wa Mudi pale. Kwa nini unakwenda kumwacha Hawa ambao kwanza yeye alikuwa ndo mpaka alikwenda kuondoka kule kwao ndo alikuwa top scorer wa magoli. Kitu kama hiko, kama kumbukumbu zangu, kama akili zangu hazijafuse hivi. Kama alikuwa ndo top scorer wa magoli kule, lakini watoto wa Mudi wakamwacha. Lakini mimi naweza nikasema watoto wa Mudi hawajamwacha kwa sababu wewe kama kumwacha unakwendaje kumwacha mtu ambaye ndo anaongoza kimagoli kwenu? Ina maana ni mfungaji bora. Sasa nikiangalia hii sign ambayo anakuja hapa, sasa naona msimu ujao kuna mtu anakwenda kutapika bandama uwanjani. Kwa sababu nikipiga mahesabu hapa nina Chazi Hawa.
unaiona
Sawa bana, hapa na Girimugisha, hapa nina Pacome, hapa nina Depu, hapa na Max Nzengeli.
Mama yangu, hivi mtoto wa muda ataleta timu kweli hapa jamani?
Ziki Ziki yuko wapi?
Jamani, aya mama, hebu ngoja nipangilie kwanza nikiwa kama rais wa Tanzania.
Rudia tena.
Yaani msimu ujao kwamba anavyosema ugali wa moto mboga ya moto. Hivi hapa nina Aziz Ki hapa. Hapa nina Pacome, hapa nina Depu, hapa na Girimugisha, hapa kule nina Max. Mama yangu. Hivi kuna mtu ataleta timu kweli uwanjani kweli hapa?
Endelea.
Baba hapa ugali wa moto mboga ya moto, kwa sababu nikimwangalia Girimugisha mboga ugali wa moto, nikimwangalia huko Aziz Ki mboga ya moto, nikimwangalia Charles Ahoua huko ugali wa moto, nikimwangalia Max Nzengeli Mungu wangu ugali wa moto, nikimwangalia Pacome huko mtoto wa Mudi timu alete mama yangu mwite Haaland.
Kero.
Sasa huku nikichanganya mpaka na mtu mwenye magoli yake Winome, mwite Haaland, Okero, Master, Star Boy, Mungu wangu. Hivi watoto wa muda ataleta timu kweli uwanjani kweli? Baba, msimu ujao mtu asipokimbiza timu uwanjani, labda siku hakuna mechi, ila kukiwa kuna mechi, mtoto wa muda anakwenda kutapika bandama na lazima akimbie, lazima asande. Baba, msimu ujao ugali wa moto, mboga ya moto kaka, bwana ni hatari kaka. Girimugisha, welcome to Dar es Salaam Young African. Uje ushirikiane na akina Allan Okello, mishuti ambali akina Aziz Ki, Long Rangers, Blockbuster. Baba, msimu ujao mtoto wa Mudi lazima atapike bandama kaka. Kwa hiyo huyu Charles Ahoua kama na kweli kama amelizia, mwambieni aje aungane na akina Allan Okello kaka. Baba, hilo pia unakwenda kumwangushia mtoto wa Mode. Hiyo mechi tukikutana tunasema usiyempenda kaja. Sasa hivi si wanasikitika juu ya kurudi kwa Aziz Ki. Nimemwona kuna mchambuzi mmoja anakuambia eti kumfagilia Aziz Ki kwamba anarejea Yanga, anakuambia hizo ni fikra mbovu za kiakili.